Hii ni moja ya movie ambayo inahitaji moyo kuitazama, kuimaliza, all the way kutoka ardhi ya Dakar nchini Senegali. Ni stori ya mabarobaro hawa wawili makazi ambao walikuwa na struggle na life la mtaa kinoma, lakini akili zao mara zote siku moja ni kutokomea ughaibuni kujaribu kupambania ndoto zao ambazo kuna namna zilikuwa zinadunda, zinafeli, life nao likawa limebunda, inakwere, ngumu kuvishika hivyo vibunda, njaa tele, inaumiza na hakuna kukuungia giza mbele, stress ama vitu ya miganda korele, kitu ambacho kiliwafanya wafanye kazi usiku na mchana kuhakikisha wanashika hivyo vibunda vya kutosha ambavyo vingewatoa miles kutoka hapa Senegal all the way to Italia. Huyu Saido alikuwa anaishi na bi mkubwa wake ambaye alikuwa anapambana kuwalea yeye na wadogo zake, na familia ilikuwa kubwa kinoma. Licha ya umri wa Saido kuwa alistahili kuwa skonga, lakini nako vitu havikuwa vinaingia akilini kabisa. Sasa yeye na kazini wake Musa wao walikuwa wanapambana sana ili waweze kutoka hapo Senegali kwenda Ulaya, ambako walikuwa wanaamini kabisa maisha yao yangeweza kubadilika na wangeweza kurudi hapa Afrika kuweza kuzilea familia zao. And since wawili hawa pia walikuwa na kipaji cha kuimba, basi walikuwa wanaamini wakifika tu Ulaya watakuwa Justin Bieber. So ndo hivyo wakawa wanafanya mishemisho wakijichanga mdogo mdogo ili kuweza kusepa kwenda kusaka tobo lao Ulaya. Sasa kuna siku Saido alikuwa amemgusia bi mkubwa wake kwamba kuna safari anatamani kuja kuifanya aweze kwenda Ulaya siku moja. Ni yake ilikuwa ni kama vile ampime bi mkubwa wake reaction yake ingekuwaje, lakini mama yake akawa amemind kinoma kwamba yo, huko Ulaya unapodhani mtoto wangu kuna mabalaa kinoma na hali haiko kama ambavyo nyinyi ama wewe umekuwa ukidhania. Sasa kwa sababu Saido akaona bi mkubwa wake ameshaanza kumind na nini, ikabidi ajifanye kama alikuwa anamtania tu, lakini deep down this was exactly his move kwenda abroad kupambania maisha. Na huu ulikuwa ni mpango wao wa siri sana, lakini tangu huyu bwamba mwambie mama yake, mama yake akawa amemind kinoma. Mama yake pia kuishi hapo pia akawa ameenda kumind pia Musa ambaye ni kazi na mwanae, sababu aliamini kabisa Musa ndiye ambaye alikuwa anamhamasisha mtoto wake waweze kwenda abroad, kitu ambacho ni kweli. Musa ndiye ambaye alikuwa anamshawishi sana Saido aweze kutoroka aweze kwenda Ulaya. So bi mkubwa akawa amemind kinoma Musa, lakini again pia Saido akawa amemwambia bi mkubwa, ni mimi mwenyewe ambaye nilisema vile kwa utani tu, lakini hakuna safari yoyote ambayo sisi tunataka twende Ulaya. So hata baada hapo pia Musa akawa amemind sana Saido kwamba yo, hii ni siri yetu, hakupaswa bi mkubwa kufahamu kama tunataka kutoroka kwenda Ulaya, so don't do that, usimwambie yeyote, tukomae tuna maisha wenyewe, tutafute pesa, alafu sisi wenyewe ndio ambao tutatoroka kwenda Ulaya ikifika time yetu bila kumwambia yeyote ule, kwa sababu tukimwambia wanaweza wakatuvunja moyo ama kutusababisha tusisepe. So Saido atuseme nini tena, kwa sababu alikuwa anamwamini sana kazini wake Musa kwenye mchoro ambao alimwambia, naye alikuwa na dream ya kuja kuwa msanii mkubwa, so ilibidi atulie tu na aweze kuendelea kufanya kile ambacho Musa anamwambia. So akaendelea kujichanga bana. Sasa ikafika hii leo kila kitu kikawa kiko tayari, hela walishapata ambazo zingetosha wawili kuweza kusafiri kwenda Ulaya. Nini wafanye sasa? Ikabidi waende kwa mzee ambaye kiimani ya kabila lao la Wolof, kabla hujafanya lolote lile lazima wazee wa kufanyia tambiko. So nao pia kwa wameenda kufanya tambiko ili safari yao ikawe nyepesi na baraka pia. Sasa huyu mzee akawa amewaambia kwamba watakiwa waende makaburini wakaombe kwa mizimu ruhusa kuondoka ardhi ya kijiji chao, then baada ya siku 3 warudi tena kwa huyu mzee awaambie mizimu imesemaje kuhusu safari yao. So ndo hivyo ikabidi waende kukesha na kuomba makaburini, alafu baada ya siku ya 3 pia ikabidi waende kwa mzee kumwambia bana, vipi inasemaje mizimu? Mzee akatikisa kuweza kuangalia na kusikiliza, kisha akamwambia they are good to go, kwa mizimu imekubali wao waweze kwenda Ulaya na baraka tele, na safari yao itakuwa soft kabisa bana. So akajitela bana, safari ikabidi ianze patamu hapo. Haya bana, safari ikaanza kutoka Senegali kuelekea nchini Italia, safari ambayo ingewapitisha nchi ya Mali, kisha Niger, kisha baadaye kupita jangwa la Agadez, kisha kutokea Tripoli nchini Libya, ambako huko pia ongeza kuendelea kutoka hapo kuvuka maji hadi Naples nchini Italia. Sasa ikawa ni safari ya usiku kwa usiku, mchana bila kupumzika, na wakawa wamefika pia mahali hapa ambako hawa wawili wangeweza kutengeneza passport fake ili kuendelea na hii safari yao kuvuka boda. Sasa mbali pale ambapo bei ambayo walikuwa jamaa wanaitaka ili waweze kuwatengenezea hizi passport zilikuwa kubwa kinoma. Sasa ikabidi waweze kubagena jamaa, lakini jamaa kama gomea kwamba fanyeni kama mtakufanya basi rudini nyumbani kwenu. Sasa nini wafanye wilaya, ikabidi wakubali tu kwamba basi fresh. So ndo hivyo safari ikawa imeendelea bana, lakini kuna mahala wakawa wamefika ambako askari wakawa wanafanya ukaguzi wa zile passport. And mind you, wawili hawa Nazo passport lakini zilikuwa fake bana. Sasa wamba wakawa wameshtukia na wakademand kiasi kirefu kinoma cha fedha ili kuwaacha waendelee na safari yao au safari iishie hapa. Wafanye nini tena? Ikabidi tena wakubali na watoe pia mkwanja ili safari iweze kuendelea. So hatimaye bana akawa amefika Niamey, Niger, ambapo hapo waliahidiwa kuwa kuna watu husafirishwa makundi kwa makundi kwenda nchini Libya kisha baadaye kuelekea Ulaya. Sasa wakiwa hapo wakawa wameelekezwa namna ambavyo safari hii itapitia jangwa hilo la Agadez ambalo ni jangwa ambalo linatisha kinoma. So akaambiwa kabisa kama kuna mtu ana fedha basi fedha zake azifiche eneo la haja. Yeah, kwa sababu eneo hilo ndio eneo pekee ambalo msako ukipigwa njiani wakiwa wanaelekea Ulaya, basi wale watu ambao wamewavamia hawataweza kusearch mpaka eneo hilo, so wafiche eneo hilo kuweza kurescue fedha zao. Ikawa ni mtihani, lakini hakuna namna bana. Sasa nani aweze kuhifadhi fedha hizo eneo hilo kama sio Musa ambaye yeye ndio kiranja safari hii kati yake na Saido. So Musa akawa ameenda kuhifadhi kule bana, ni siri ambayo inaumiza kuweza kuitazama, lakini it is what it is bana. So safari ndio hivyo ikawa imeanza ukatiza kwenye jangwa hili lenye joto hasira la Agadez ambalo litawapeleka all the way to Tripoli nchini Libya, ambako hapo pia wangeweza kuendelea na safari yao kuikamata Ulaya. Ni safari ngumu sana kuifanya kama una roho nyepesi. Miili ilikuwa imechoka, wakafosi tu kuendelea mpaka wakaogopa wapi wanaenda kutokea, maana tisha tumbo njaa inawalilia na jua kutwa bila maji linawakia, pumzi nayo ikawa imekata, roho tu zikawa zimebaki. Yani ngumu sana kuitazama kiukweli. Sasa wakafika mahala bana, usiku wazee wakawa wamewatimbia bana, na wakawa wanataka mzigo kwa sababu walijua kabisa watu hawa ambao wanataka kutokomea Ulaya wako na fedha, so wakawa wamewatingisha bana kwamba tupatieni mizigo. Mind you kwamba watu hawa pia mizigo walikuwa wameificha kwenye eneo la haja, wakiamini kabisa watu hawa hawawezi kufika huko bana, lakini kumbe watu hawa pia walikuwa wanaijua hiyo michezo bana, so wakawapatia vinywaji hivi kwamba waweze kunywa, na kama wameficha fedha eneo la haja utaweza kuitoa pia kwa njia hiyo hiyo ya haja. And mind you again kwamba Musa ndiye ambaye ameficha hizi fedha eneo hilo, na mwanzo pia ligoma akiamini kwamba wazee hao watofika, na wazee wamefika, wakaonyesha vinywaji na wakawaambia kabisa yeyote ambaye atakutwa na mzigo tutamfika pia mazima. Ha. So ndo hivyo wazee, baada ya kuonyesha vinywaji hivyo wa jamaa wakaja kugundua kwamba wako ambao wameficha fedha ikiwemo pia Musa, na hakuna ambacho kingeweza kutokea zaidi ya kusepa na Musa. Remind you again kwamba Saido alisafiri all the way to hapa akiamini kabisa kwamba Musa ndo godfather wake ambaye angeweza kumsaidia kwenye michoro, na sasa hivi Musa ndo huyu anasepeshwa na washikaji, anaenda kuuawa na yeye amebaki kwenye jangwa hili la Agadez, hajui cha kufanya. So ndo hivyo kinyonge sana, ikabidi Saido aendelee na safari, lakini kibaya zaidi ya kufika mbali na watu pia wakawa wametimbiwa pia na maaskari wa boda, wakawapeleka kwenye gereza ambalo ni gereza hatari zaidi kwenye ardhi ya Libya. Sasa kwenye gereza hili bana, watu walikuwa wanapitia mateso makubwa sana kiukweli. Kama tazama hii movie, kuna time unaweza ukatamani kama uzime hivi screen yako, mateso makubwa kwelikweli. Njia pekee ambayo unaweza kufaulu kwenye gereza hili ni kutoa namba za ndugu zako, wapigiwe na waombwe fedha, kwamba watoe fedha kisha wewe uachiwe. Ukiweza tu kufanya hivyo, basi unaweza ukaachiwa bila kuguswa. Lakini kama hauna namba ya familia yako au kama familia yako ni maskini hawezi kutoa fedha, basi hakuna namna ambavyo unaweza ukaachwa ukiwa mzima. Sasa Saido mama yake nyumbani ni maskini kweli, kwa alipoambiwa kwamba atoe namba aweze kupigiwa simu mzazi wake aweze kutuma fedha, alijua kabisa kwamba mama yake hana cha kutoa. Mateso ambayo aliyapitia Saido kiukweli, unaweza kutamani umchomoe kwenye TV uweze kumpoza hapo sebuleni kwako, lakini hakuna namna ambavyo unaweza ukamtoa, ni kipigo juu ya kipigo bana. So maisha pia kama yameendelea kwenye gereza hili, Saido kuna mzee ambaye alikuwa ni kama mtu wake karibu kwenye gereza hili na alikuwa muda wote yuko naye, so alikuwa anamsaidia sana. Sasa kuna chance kama imetokea, baada ya muda wakawa wanakuja maaskari kuuliza watu ambao wana vipaji maalum, labda kama unajua masuala ya umeme, basi unatolewa kupelekwa kwa mtu ambaye ana shida kutengeneza umeme, ni tajiri, analipia fedha, wewe ukatengeneze kwake, kisha baada ya hapo unarudishwa gerezani, maisha yanaendelea. Lakini kidogo ukienda huko unaweza ukapata chakula na vitu vingine vingine. Yule mzee ambaye alikuwa muda wote yuko na Saido, yeye ni fundi ujenzi, kwa akasema na mimi ni fundi ujenzi na huyu kijana wangu pia ni fundi naye pia. Basi ndio hivyo akawa amechukuliwa kutolewa nje ya gereza ili wakafanye ufundi, kitu ambacho Saido hakuwahi kufanya, lakini mzee aliamua kumsaidia na wakaenda kutengeneza eneo ambalo walitakiwa kutengenezwa. Good news ni kwamba walikuwa wametengeneza vizuri sana. Sasa yule jamaa ambaye aliwagea ule mchongo wa kazi ya kwanza akaja kuwapatia mchongo wa kazi ya pili, na akawaambia kwamba hii kazi ya pili mkiifanya vizuri mtaachiwa uhuru kwenye ile gereza, tena hamtorudishwa, mtaendelea maisha yenu. Mzee akasema fresh, mimi nitafanya. Akaenda kufanya kazi ya pili na wakaifanya kwa ubora, na yule mzee ambaye alikuwa na ile kazi pia akasema hii ndicho ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hao wawili wakawa huru kuweza kuondoka. Basi Ikabidi watolewe mpaka eneo la Tripoli nchini Libya, ambako hapo sasa wangeweza kuendelea kwenda Ulaya, lakini ilibidi abaki Saido kumtafuta ndugu yake Musa ambaye aliamini kwamba huenda alifikishwa eneo hili. Basi ikabidi amtafute sana pale, kwenda huku na huku, akawa anakosa kila anapoenda, ambaye na sisi Musa tumfahamu, tujawahi kumuona. Basi ikabidi hapa tie kambi kidogo Saido, akiamini kwamba hapa hapa Tripoli lazima atamuona Musa, kwa sababu hapa ndo kona ilipo ya kuelekea Italia. Siku moja bana, akiwa kwenye shughuli zake, haja kuambia bana, kuna mtu ambaye huenda tunahisi kwamba ndo huyo Musa ambaye unamtafuta. Alipoenda kumuona Musa, kiukweli inaumiza sana kuitazama hii scene, kwa sababu Musa bana, kumbe alipokamatwa ile siku ambayo alificha fedha kwenye njia ya haja, jamaa walienda kumpeleka gerezani, walimpiga sana. Siku moja aliamua kutoroka, jamaa wakamtia bomba la mguu. Kwa hiyo hapo unapomuona Musa mguu wake mmoja ufanye kazi baada ya kutiwa bomba la risasi iko ndani. So Saido ilimuumiza sana, kabidi tafute daktari ambaye anaweza kumsaidia, lakini mwisho wa siku hakuwa na vyanzo vya daktari, inabidi apelekwe hospitali Musa. Lakini hospitali pia huwezi kumpeleka kwa sababu hawa wawili wamekuja hapa kimagendo, inabidi waulizwe kuhusu passport na ambazo hawana. Nini wafanye? Inabidi safari ielekee bado kuelekea Ulaya hivi hivi, ambapo Musa mguu wake hauko sawa. Sasa ikabidi Saido aende kwa mtu ambaye aliambiwa huyu jamaa ndiye ambaye anamiliki boats zinazowapeleka watu Ulaya. Sasa jamaa akamwambia Saido kwamba fedha ambayo umeitoa ni fedha ndogo, sio fedha ambayo mimi nahitaji ili kuweza kupeleka wewe na ndugu yako anayeumwa Ulaya. Cha msingi ongeza, au kama huna nikupatie boti, wewe ndo uwe nahodha. Mind you kwamba Saido hajawahi kuendesha meli kwenye maisha yake, lakini njia pekee kwa sababu fedha yake ni ndogo, yeye ndo aendeshe, kwa sababu huko mbele wewe na mkakamatwa na maaskari, wewe na wenzako ndo mtakamatwa, kwa sababu sisi ambao tunamiliki hizo vyombo hatutaki kushikiliwa. So ndo hivyo bana. Mwisho wa siku, sini ya mwisho kabisa ni hii ambayo Saido aliwabeba hawa watu, wakiwemo watoto, wakiwemo watu wazima, wakiwemo vijana, kuweza kuwapeleka yeye na boti akiwa ndo nahodha kuelekea Italia bana, na hatimaye kulala na kuamka wakaiona Italia ile pale kwa furaha sana kuweza kuona, kwa sababu ni kitu ambacho amekitafuta muda mrefu sana. Ndio mwisho wa filamu yetu bana, inaitwa Io Capitano, bonge moja mzigo. Inaitwa Rahul Khan. Bye bye.